Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Naam, tupo nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi, tupo na mzee wetu mzee Kabula. Hapa ni mara baada ya mnyama kufanya ya kwake, alama 3 magoli 5. Nyie wenyewe mnasema ndo ubaya ubwela, ni kweli?
Naam, ni kweli tumefurahi, tumeona mpira. Tunajua ilikuwa mechi ambayo haikuwa na ushindani mkubwa ukizingatia kwamba Ken Gold wameshuka daraja, wamekuja kujiunga, lakini kubwa ni tumepata burudani nzuri, umecheza mpira mzuri, tumepata ushindi, tumefurahi. Kwa hiyo naamini ni hatua mojawapo nzuri ya kuendelea kukaa nyuma ya Yanga tukisubiri tarehe 25 mwezi wa sita, tukiamini itakuwa ndio finali yetu.
Ndio.
Ndio.
Hongereni sana kwa leo.
Nashukuru sana.
Lakini kiwango cha kikosi chenu cha Simba siku ya leo mnakizungumziaje kuelekea michezo iliyosalia? Pengine ni michezo ambayo migumu vile vile. Tukizungumzia Kagera Sugar ni miongoni mwa timu ambazo zenye wakati mgumu na pengine zenye uhitaji mkubwa zaidi wa kufanya vizuri na wao. Young African kama ulivyoweza kuwazungumzia, wanahitaji alama zaidi kwa ajili ya kujihakikishia wanaondoka na ubingwa msimu huu. Ugumu upo wapi na kikosi chako kinakupa matumaini kiasi gani?
Mimi naamini finali ni tarehe 25 ya mwezi wa 6. Mimi naamini mechi iliyobakia Simba atashinda, hata Yanga atashinda. Kwa hiyo finali ni tarehe 25 ya mwezi wa 6. Mimi naamini hivyo.
Wanasimba wanapata ukakasi kusema wataenda ama bado hawajaelewa elewa?
Mimi ninavyofahamu hakuna ukakasi. Bodi ya ligi imetangaza na iko hivyo, na hakuna sehemu yote ambayo Simba imesema kwamba haitokuja au hapana. Unajua wazungu wanasema silence means acceptance. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunakwenda kucheza kwa sababu Simba ni timu ya kucheza mpira, sio timu ya mabishano, timu ya kugoma au timu ya kuanza kukimbilia serikalini na kuingia. Hapana. Simba klabu ya mpira, inaheshimu taratibu za mpira, inaheshimu kanuni na inafahamu, ina weledi wa kuchannel matatizo yake katika channel mbalimbali za kimpira. Kwa hiyo mimi naamini mechi ipo na inshallah naombea timu yangu icheze vizuri na iweze kushinda.
Una neno lolote kwa mchezaji yote ambaye siku ya leo amekufurahisha sana, pengine amekusurprise kwa kiasi kikubwa sana?
Hapana, ilikuwa ni mechi nzuri na sitaki niseme mchezaji moja moja kwa sababu nitakuwa siwatendea haki wengine. Kijumla Simba imecheza vizuri. Ken Gold pamoja kupoteza, lakini pia walikuwa composed, walitulia, hawakupanic, walicheza kikubwa. Najua ni kwa sababu hawana cha kupoteza, kwa hiyo hakuna sababu ya kupanic. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni mechi nzuri kwa Simba kwa maana ya maandalizi ya mazoezi kuelekea mechi tarehe 25.
Unamwona Jean Charles Ahoua akienda kuwa mfungaji bora wa msimu, tayari anaongoza katika listi ya wafungaji bora mpaka sasa.
Ya, nimeona leo kapata goli moja ingawa amekosa nyingine mbili au tatu. Sijajua mshindani wake leo kapata goli ngapi huko.
Hajafunga.
Hajafunga, kwa hiyo maana yake anaongoza goli tatu, ana tofauti ya goli tatu. Kwa hiyo kwa mechi moja kabla ya mwisho nadhani namba nafasi kubwa ya kuchukua kiatu cha dhahabu na hata MVP wa ligi.
Sawa. Tukutane Dar es Salaam.
Nashukuru sana.